Wanasema mchezo huo hautaki hasira, lakini wao wenzao wanakuwa na hasira kwamba Mpanzu tu Yanga, here we go.
Hautaki hasira ya. Wamekuwa na jazba. Fresh, lakini inakuwa vita.
Lakini Pacome tu Simba, tutawafunga nyie.
Sasa hivi tumehamia kwa Mpanzu. Naposema tumehamia kwa Mpanzu, maana yake ni kwamba wakati fulani tulikuwa na Chama, kwa hiyo ikawa kila mwaka Chama anasajiliwa klabu nyingine, alafu anabaki Simba Sports Club. Kila mwaka kila dirisha la usajili lazima wamtaje taje Chama kila msimu kwa kipindi chote cha miaka 7 ambacho tumeishi na Chama. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yetu. Kila dirisha la usajili lilifika ni Chama, Chama, tunamsajili tunamchukua, Chama, Chama, tunamsajili tunamchukua, kipindi chote mpaka pale ambapo sisi tukasema Chama inatosha, akaondoka, ndio akaenda klabu yao. Amekaa mwaka mmoja, amewashinda, wamemwacha kisirisiri. Sasa wamehamia kwa Elie Mpanzu, hivyo hivyo kama ilivyokuwa kwa Chama, wameshaanza Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu kwenye harakati za kujitamanisha na kujifariji. Hii yote ni ishara ya kwamba sisi tuna wachezaji wazuri no. Na ndio maana unaona kila siku hawaishi kuwatajataja wachezaji wetu. Kamati yetu ya usajili huwa inatukanwa sana kwenye matukio ya usajili na nini, huwa tunadharaulika sana kwenye mambo ya usajili, lakini hao hao ambao wanaitukana kamati yetu ya usajili ama mifumo yetu ya usajili ndio huwa wanakesha kuwatamani wachezaji wetu kila uchao. Hao ndio binadamu walivyo, wataalamu wa Passing HD. Sasa wamemaliza kwa Chama, wamehamia kwa Elie Mpanzu. Nachotaka kuwaambia wanasimba kwamba haya ndiyo yatakuwa maisha yetu sisi na Mpanzu na wao kwa kipindi chote ambacho Mpanzu atakuwa ndani ya Simba. Maana yake ni kwamba kila dirisha la usajili watakuwa na kazi ya kumtamani na kumsema Elie Mpanzu mpaka pale ambapo tutaamua sisi kuachana na Elie Mpanzu. Kuweka stori hii kuwa fupi, Elie Mpanzu ni mali ya Simba halali kabisa kwa mkataba wa miaka 2. Muda wowote kuanzia sasa atarejea nchini Tanzania kuja kujiunga na wenzie kwa ajili ya kuanza kambi kuelekea msimu ujao. Tayari ameshatumiwa tiketi kama walivyotumiwa tiketi wachezaji wengine wakina Abua na Mukwala kwa ajili ya kuja kujiunga na wenzao kuanza maandalizi ya msimu ujao.
Kwenye ukurasa wako wa Instagram siku ya leo limeonekana jina la Jonathan Sowah ambaye anakipiga kule kwenye kikosi cha Singida Black Star, na taarifa ambazo hata sisi pia tumezipata kutoka vyanzo vyetu vya kuthibitika kabisa ni kwamba tayari mmemalizana na Jonathan Sowah mkataba wa miaka 2, na leo pia nimeiona hii taarifa kwenye ukurasa wako wa Instagram, ukimtagi DJ ambaye anatumika kusherehesha kwenye matukio yenu hasa Simba Day, ukamwambia aweke wimbo wa Staki Mazoea kwa sababu mnamtambulisha Jonathan Sowah. Sasa kuna hii taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah. Vipi, tayari Simba shamalizana na Jonathan Sowah kama mshambuliaji mpya?
Ni nani ambaye anaweza asifurahi anaposikia Jonathan Sowah akihusishwa na klabu yake? Ni mshambuliaji ambaye kila timu inamtamani kuwa naye. Ni mshambuliaji aliyekamilika, tunaweza kusema hivi. Kwa muda mrefu kwenye ligi yetu ya Tanzania hatujapata kuwa na mshambuliaji wa aina hiyo. Jonathan Sowah ananikumbusha mbali enzi za kina Stoppila Sunzu, ananikumbusha mbali kina Felix Sunzu, ananikumbusha mbali kweli kweli enzi za kina Medi MK14, yale mabull striker, mashambuliaji ambayo yanaweza kufanya vurugu kweli kweli na kuacha mabeki wakiwa hoi na kufunga magoli. Jonathan Sowah hahitaji nafasi mbili kufunga goli moja. Sowah anahitaji goli moja, anahitaji nafasi moja kupata goli moja. Sasa mshambuliaji wa aina hiyo ukasikia anahusishwa na klabu yako, unajisikia faraja mno.
Kwa maana hiyo Ahmed, tayari mshamaliza kazi. Kwa story fupi kuhusiana na Jonathan Sowah, nyie tayari mshafunga kabisa.
Mimi nimezungumza kwenye kuhusishwa naye, tunahusishwa naye na sisi tunajisikia faraja mno kuhusishwa na mchezaji wa aina hiyo. Hii ni kusema ya kwamba tunaombea awe mchezaji wetu, Tunampenda, tunamhitaji, ni mchezaji ambaye anakusaidia kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu tayari ana experience hiyo, anakusaidia kwenye ligi ya ndani kwa sababu tayari ameshakaa miezi 6 hapa nchini Tanzania, anafahamu nini maana ya ligi ya Tanzania. Unajua mtu amekuja dirisha dogo amefunga magoli 13. Unadhani huyo ni mshambuliaji wa aina gani? Huyo ni mshambuliaji tishio kweli kweli. Sasa huyo mshambuliaji tishio sisi Simba Sports Club tunahusishwa naye. Hebu jaribu kupanga kikosi.
Alberto yuko hapa atatupangia. Umesikia kwenye posti hiyo kuna jezi ambazo zina namba 29, alafu kuna 7, alafu kuna 25. Watu wanadhania hizo jezi ukitazama moja tayari na mtu ndani ya kikosi cha Simba, alafu mbili hazina. Watu wanadhani ni sajili ambazo zimeshakamilika mpaka hivi sasa. Zinamaanisha nini hizo jezi, Ahmed, kwenye posti yenu?
Hizo ni namba 25 alikuwa anavaa mchezaji ndani ya Simba Sports. Jezi namba 7 alikuwa anavaa Mutale. 29 alikuwa anavaa Nauma kama sikosei. 25 alikadhalika alikuwa anavaa mchezaji na namba 7 alikuwa anavaa Joshua Mutale. Ukizipanga kama zilivyo 29, 7, 25 unapata tarehe hapo. Tarehe hiyo kuna kitu gani? Ni kusubiri na kuona. Sisi ni watu wabunifu, ni watu ambao kutuelewa inabidi utumie akili yako ya ziada kuweza kuelewa tunamaanisha nini kwenye mipango yetu ya kutengeneza habari.
Bana 29, 7, 25.
7 25.
Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025.
25 ya
Ndio maana ya hizi jezi.
ya ndio ya hali ya juu sana, na kwa ambao hawajasoma Cuba labda wangetumia na muda mrefu sana kuelewa, lakini hata mimi mara ya kwanza naiangalia nikawa najaribu kuangalia ni hiki labda ni kitu gani.
Okay. Creativity.
Kwa sasa nilivyoona namba 7 ina mtu tayari, nikajua hii haiwezi kuwa ni utambulisho, hii lazima itakuwa ni inahusiana na tarehe au kitu chochote kile.